Mimi kwa jina naitwa Ali bin Abdallah Bilili, ni mwenyeji wa wilaya ya Kilwa, na bahati nzuri katika kutembea tembea na kufanya shughuli mbalimbali za kitaifa nimeingia hapa Dar es Salaam mwaka 1979 kufikia katika wilaya ya Temeke. Lakini hata hivyo nikaona kwamba pale Temeke ni kazi ya kupanga, nilikuwa na wake watatu, lakini kupanga vyumba, kila chumba shilingi 10 10, elfu sio 10,000, shilingi 10, shilingi 30 kwa mwezi. Nikaona kule ni kubaya. Bahati nzuri katika kuzunguka Dar es Salaam hii nikapata bahati ya kufika huku kukuta maeneo hayana watu, watu mmoja, watu wanakata mikaa tu. Mimi kwa kuwa ni mzaliwa wa Kilwa, lakini bahati nzuri pale Kilwa nilikuwa naishi kwenye vijiji, nikaona mimi kuishi huku ni safi kabisa. Lakini hata hivyo moyo uliniuma kuona kwamba hakuna uongozi hata mmoja, watu walikuwa wanaishi kama kivyao vyao. Kwa hiyo uongozi wa kwanza mimi nilianza kufikiria kwamba ni lazima nipate wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitia wajumbe wa mashina. Nikawapata karibu kama watu 10. Mjumbe ambaye nimewakuta hapa ni watu walikuwa waasisi wa zamani, alikuwa Mzee Chui, alafu ulikuwa na mkuta tena mjumbe Abdalla Ngundike, mjumbe Said Maji. Hawa ni wajumbe wa zamani, yaani wamekaa mbali mbali. Kazi yangu mimi kuwatembelea wale kupata habari za pale. Mimi nikaona haiwezekani kwamba lazima tupate uongozi kamili huko. Bahati nzuri mwaka 1988 nipo hapa, 88 niko hapa. Nikaona haiwezekani sisi tukae tu bila kuwa na uongozi kamili. Nikaenda kule Tegeta walikokuwa viongozi wa awali ambao nimewakuta kule. Nikajaribu kuorganize habari za kupata Chama cha Mapinduzi CCM ofisi yake. Wale wakaniambia inawezekana kabisa, lakini kwanza, jambo la kwanza kule watu wachache. Pili, wanachama sijui kama wapo kule. Hivi ukafanya sensa, niliporudi huku kufanya sensa ya kupata wanachama, nikawapata wanachama 15 wa CCM. Niliporudi kule kuripoti ya CCM, watu 15 CCM huwezi kupata tawi. Lazima upate wanachama 50. Ni utaratibu kwa kupata watu 50 nilikuwa sina, lakini kaenda kuongea na kada mmoja wa Chama cha Mapinduzi mkongwe, ani Sangaraza. Sangaraza yeye nikamuomba na viongozi wa kule wakamkubali, wakaja huko akaweka darasa. Akawakutanisha watu sio chini ya 200. Akafundisha kwa muda miezi 3. Hao wote wakapata kadi za Chama cha Mapinduzi wote 200. Nilipoenda kuripoti nikasema naam, sasa hivi wewe unaweza kuwa na chama, unaweza kuwa na ofisi. Karudi mimi hapa tayari nikachukua nikakatakata miti ya majengo ili kufanya ofisi. Nikamkuta mzee wangu mmoja alikuwa anaitwa kwa jina la mwisho ambalo nalikumbuka sasa, Mzee Nangumwe. Akanipa chumba kimoja cha awali ili nipumzike pale, ni organize na watu wa Chama cha Mapinduzi. Kaa hapo kama ofisi. Sasa wakati tunafanya hivyo, sehemu yetu ilikuwa inaitwa zone namba 9. Zone namba 9. Nilikuwa nafanya mikutano hapa mpaka na Kasango. Kasango nikajaribu kuwaeleza watu wa kule wakanielewa. Nikawaambia unajua hapa tulipo sasa hivi huku tuliko ni porini sana. Bahati nzuri mzee wetu bwana marehemu Mzee Rashid Mfaume Kawawa akaingia kwenye kilimo na marehemu mke wake Yusufia Kawawa. Katika kumuona yule ameingia, na mimi nikasema kwamba jamani, tuchague sehemu ambayo iliyokuwa katikati hapa wapi, ili tujenge ofisi yetu ya CCM. Tukakubaliana kwa pamoja kwamba tujenge ofisi ya CCM katikati ya mtaa wa katikati ya center Matale. Tukapendekeza hapa kwa Mzee Nyangumwe kwa sababu kumtaka Mzee Rashid Mfaume Kawawa mstaafu wa kitaifa, atakapokuja kustaafu basi maendeleo yote ya kitaifa hayamkosi. Haya ni mawazo yangu mimi.
Wakanikubali. Tukatoka wote kuja hapa, tukaanzisha kujenga ile tawi la CCM. Na mzee alipostaafu kufika hapo mwaka 1992 nyumba yake ikajengwa ya kustaafisha pale, waliyemjengea viongozi wa kitaifa, ili mzee apumzike. Tulikuwa tunasalimiana mzee, tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi. Hata hivyo mimi na wazee wangu nikaona haiwezekani kwamba huyu mzee wa kitaifa anakaa huku. Leo CCM Madale imekuwa twende tukamuombe iwe CCM Kawawa. Toka mimi na wazee wenzangu, alikuwepo mzee Abdalla Chui, Fak, Mzee Duguma mwenyewe, tuliondoka mpaka nyumbani kwake tukasalimiana na tukasema safari yetu kubwa sisi tunakuja kuomba kwamba tumefungua tawi la CCM Madala, lakini tawi la CCM ile tunaliita tawi la CCM Madala, lakini sasa tupendekeze tunataka tuwe tawi la CCM Kawawa, tumie jina lako. Wanasema mzee mkomavu wa Chama cha Mapinduzi alisema ili hata bila kuniomba na kuruhusu ile tawi la CCM liwe tawi la CCM Kawawa. Mpaka leo tunavyozungumza tawi la CCM Kawawa, historia yake tunakwenda kumuomba katibu wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi tawi la CCM Kawawa, mimi wa kwanza kabisa, asikudanganye mtu, ni mimi. Nikawaunganisha wanachama wote, nikawapa siasa kila mmoja, na watu wanazidi kuongezeka kufika. Tukakubaliana kwamba ile eneo lile liwe Chama cha Mapinduzi CCM Kawawa.
Jina Madale nani alilianzisha au lilitokaje tokaje mpaka likaja jina Madale?
Jina kamili la mtaa, misemo yetu hii ya mtaa huu Madala. Hili ni jina ambalo mimi nimelikuta inaitwa mtaa wa Madala au kijiji cha Madala.
Madala.
Lakini hili neno Madale na Madala maana yake ni kitu kigumu kigumu kidogo.
Kigumu Madala.
Madala ni kitu kwa lugha hii, si lugha gani waliokuja kuitumia, lakini maana yake ni Madala ni kitu ambacho kigumu kigumu. Nasikia Madale nimekuja mara tu baada ya kuhamia vijana wetu hawa scout hapa mwaka 1984. Walipofika pale kwa rafiki za kuita kwao neno Madala, kama unavyojua sisi Madala, wao baada ya kuita Madala wanaita Madale. Lile neno likahamia hapa, ikawa lile Madala likafa mpaka zile itu Madale.
Changamoto zipi ambazo zilikuwa kipindi cha nyuma katika mtaa huu wa Madale?
Sawa. Madale kwanza huku nyuma kabla hatujafikia hatua hii ilikuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto ya kwanza kabisa, maji tulikuwa tunatumia maji ya visima. Na maji yale yalikuwa hayatutoshelezi sisi. Tunakesha usiku kucha kwenda kisimani, kwenda kuna nini, tunasaidiana na wake zetu kwenda kuchota maji. Swala hili ambalo tukalifuatilia kwenda kwenye ngazi husika juu huko, basi wakaamua viongozi wa juu kutuletea maji kupitia kwenye bomba lao kubwa. Limechimba, sisi watu tulikuwa tunashiriki kuchimba mtaro kutoka kule Wazo mpaka Madale mwisho. Alafu baada ya hivyo tunatoboa mule kwenye mabomba yaliyopita ili na sisi tupate tuliokuwa nyuma nyuma huko. Basi bahati nzuri hivi karibuni viongozi wetu wa ngazi za juu walipotuona kwamba sisi tuko watu wengi sana na sisi tunahitaji mahitaji ya muhimu kama maji, wakaorganize na makampuni makubwa makubwa ya Wachina, wametuletea maji sisi, kila nyumba na maji yake. Hata mimi ninavyozungumza sasa na nyumba zangu zote maji, hatujakosa maji hata siku moja.
Vipi kwenye swala la umeme?
Umeme pia vile vile, umeme mtu wa kwanza aliyoletewa huku ni Mheshimiwa Bwana Rashid Mfaume Kawawa ambaye ni marehemu sasa hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amweke mahali pema.
Amina.
Mara baada ya kujengewa nyumba hii ya kustaafishwa hapa Madale mwaka 1992, ni mtu wa kwanza kuletewa umeme kutoka kule Wazo akaunganisha mpaka kwake. Hakuna mtu aliyepata umeme. Tunauona tu umeme unawaka kwa. Lakini akatuita, alituita yeye mwenyewe. Akatuita, mimi kama kiongozi na wazee wangu tukwenda. Akatuambia, tafadhalini wazee wenzangu, Umeme nimeletewa mimi, lakini sio mimi peke yangu. Umeme wote nimeletewa mimi na nyinyi. Usiogope kuomba kwenda kuletea umeme nyumbani kwako. Ikawa anatuzibua taratibu, usifikiri kwamba yule umeme ni wake peke yake, lakini akatufundisha kwamba umeme lazima kila mmoja apate.
Pate.
Basi na kwa kuwa kule tulikuwa tunaanza kuendelea maendeleo ya kujenga mabanda ya kutumia nyumba za matofali na nini, basi kila mmoja mwenye uwezo anachukua anaweka. Huyu akimwona leo kiweka, anavuta huyu anaweka. Huyu mpaka leo sasa hivi mtaa mzima wa Madale ni umeme mtupu.
Vipi kuhusu swala la shule katika mtaa wa Madale?
Shule ilikuwa ni matatizo. Shule ilikuwa ni matatizo. Shule yetu sisi hapa tulipokuwa wa kwanza kabisa shule ni Tegeta tu. Utoke hapa toke hapa mwanafunzi aende Tegeta. Hilo lilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini hata hivyo tulipokuwa tunaongezeka kuhamia, tulikuwa na maeneo moja huku na Kasango, tulikuwa tunaita mashamba ya bega kwa bega. Bahati nzuri mashamba ya bega kwa bega yaliyoanzishwa na mwaka 1974 yale yakaisha. Yale maeneo yaliyobaki baadhi yao wanasema tugawane, tuchukue wenyewe tuuze. Mimi nikasema haiwezekani. Mimi na wenzangu viongozi, swala langu nikasema haiwezekani tuchukue wenyewe tuuze. Haiwezekani sababu sisi tunaongezeka. Tukitaka kujenga shule kumtoa mtu wa gharama hii akali tulinde. Hakuna mtu kuhamia tena hapa kusema arudi mwenyewe na robo yake aiache kama ilivyo. Nikiwa na maana kwamba baadaye tutahitaji elimu. Uongozi gani huu wa kidikteta sijui na nini? Lakini mimi sikukubali, haiwezekani. Ibaki. Bahati nzuri serikali ilivyoona, walivyotuona si watu tunaongezeka, wakasema tunataka kuleta shule. Tukawaonyesha pale mahali palipokuwa shamba la bega kwa bega. Mpaka leo inaitwa shule ya msingi Nakasangwe.
Madale ilikuwa katika ukubwa upi?
Madale wakati huo ilikuwa Mivumoni yote Madale, Nakasangwe yote Madale, Kisauke yote Madale, mpaka Bwawani kule karibu na nani? Karibu na kiwanda.
Kituo cha simenti. Kiwanda cha simenti.
Ndio mwisho wetu pale. Tulipokuwa tunaongezeka watu na kuona mtaa mkubwa, basi tukaamua kupanua. Baadhi ya viongozi tukakaa tukaamua Mivumoni nao wajitegemee kimtaa. Kwa hiyo tukapeleka mtaa Mivumoni. Hata hivyo tukawa bado hatujafanya shughuli hizo. Viongozi wetu tukakaa kuzungumza, kutathmini, kuona kwamba mtaa wetu ni mkubwa mno, Nakasangwe tukapeleka mtaa.
Mtaa
Sasa hivi tuna mitaa mitatu
ndani ya Madale.
ndani ya Madale. Tuna mitaa mitatu: mtaa wa Madale, mtaa wa Mivumoni, mtaa wa Nakasangwe. Na shule pia tumeshaipeleka kule, shule msingi Nakasangwe, shule ya maendeleo ya sekondari ipo kule kupitia uongozi wetu sisi.
Siri hipi ambayo imekufanya wewe uweze kudumu katika uongozi kwa muda mrefu sana?
Siri ya kwanza, mimi ni kiongozi. Kwanza nilianza kutambua kwamba mimi ni kiongozi. Kiongozi, mtu unapokuwa unaingia uongozi, usiseme kwamba wewe una akili sana, wewe una elimu sana, wewe una uwezo sana. Hapana. Ukiwa kiongozi, kwanza unawaongoza watu ambao watu wa chini sana, wale unawaongoza kwa namna nyingine. Unamjua huyu naye muongoza kwanza haelewi chochote na hana chochote na nini, unamuongoza mtu wa katikati, elimu anazo kama mimi mwenyewe kiongozi. Alafu unaongoza watu ambao wana madigrii wamepata kwenye vyuo mbalimbali, wako mule. Unawaongoza watu ma security, wapelelezi, wajua viongozi hawa wanafanya kazi sawa sawa. Mimi nimestaafu, nimeacha mwenyewe, nimefuata nyayo za Mwalimu Nyerere. Yeye hakustaafisha, yeye alijistaafisha, yeye alistaafu yeye mwenyewe, hakuacha nchi waendelee nayo. Leo mimi nimefanya mengi mazuri, wameyapokea watu, kama mabaya wameyapokea watu, lakini najua asilimia kubwa asiyenikumbuka katika uongozi wangu labda pengine ana lake moyoni. Mimi toka nianze kufanya kuwa uongozi sija Sijaacha hata siku moja toka 1988 mimi kiongozi mpaka nimestaafu sasa hivi mwenyewe, kwa kuona kwanza mtu mzima mzee.
Unawaambia nini wananchi wa mtaa wa Madale wewe kustaafu? Neno lako lipi kwa wananchi wa Madale?
Wananchi wa Madale kwanza nataka kuwaaga kupitia njia hii kwamba mimi sasa hivi si kiongozi tena, nimewaacha wenzangu pale ofisini wanaongoza, muwatumia hao. Maendeleo yote ya mtaa wetu yako mikononi mwa hao.
Tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais. Unawaambia nini wananchi katika kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura?
Kwanza nawaeleza wananchi wote wa kitaifa wajitokeze kwenye kujiandikisha, wajitokeze wale wote wenye umri wa kujiandikisha wakajiandikisha. Nawaagiza wasiwe na mabadiliko fulani fulani. Wote wanaojiandikisha si kwa kupiga kura, kwa wachague viongozi wetu wa ngazi zote mbalimbali, waichague Chama cha Mapinduzi. Hao ndio viongozi bora, na hakuna atakayekuwa anaongoza nchi hii kwa uzuri na utaratibu uliokuwa umepangwa kama ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hiyo ndio hiyo agizo langu. Ushauri wangu vijana waliopo sasa hivi, waliokuwa ndani ya madaraka na walio nje ya madaraka, kwanza ni kinachotakiwa ni kuheshimu utaratibu wote na sheria zote za serikali. Serikali inavyotamka neno lake la kufanya kwamba hili lifanyike namna fulani, basi hilo lifuatwe. Neno upendo halimchagui mtu. Upendo tuwapende sana wazee, tuwapende sana vijana, tuwapende sana akina mama, tuwapende sana wajane. Huo ndio upendo. Ukiishi hivyo wewe utaishi vizuri sana. Mimi mwenyewe nilipo sichagui mtu wa kumpenda. Mimi kuitwa mzee, ukiwahesabu watu si wengi. Mimi naitwa Mbilili. Mbilili utafanya labda pengine na umri wa miaka 10. Nafurahi nao sana. Wala usemi kama nina watoto na wajukuu na wajukuu nao wameshakuwa na watoto wao. Mimi niko hapa na familia kubwa, mwenye familia kubwa kwa hapa mtaani hapa mimi ni wa kwanza. Nina familia kubwa sana. Mimi ni wa kwanza. Nina watoto wengi. Watoto sasa hivi wameshafikia 50, wamefikia 18, wajukuu 58 wapo.
Nasikia kwa mtaani wakuita mzee Kikaango, Kikaango. Hilo ni jina lipoje? Ni utani au ni jina lako kabisa nalo?
Jina hili bwana ni la utani tu. Mimi naitwa Kikaango akichagui mboga, maana yake kwamba mimi simchagui mtu wa kumpenda. Wakati popo kiongozi sichagui mtu wa kumpenda. Kijana nampenda, mzee nampenda, fukara nampenda. Mimi sichagui. Sasa watu wakasema mimi ni kama kikaango hakichagui mboga.
Nasikia pia wewe ni mzee ambaye ni mzee wa kipekee ambaye unaoa wanawake nao ambao ni umri mdogo. Hiyo ipoje hiyo?
Mpaka sasa hivi mimi nina mke ambaye amezaliwa mwaka 2001. Ninaye tena ananipenda kuliko wengine wote. Kwanza wananiona kwamba siasa zangu ni nzuri na mpita huko tunafurahi, kama nilivyosema, wapende wote. Namna wanavyowapenda tunafurahi mitaani na nini, wanaamua kuja kuishi na mimi. Na mimi nikamwambia nataka nikuoe, wanakubali, wanakuja. Kuna mke mmoja anaitwa Hawa binti Alfani. Nimemuoa mwanamke mmoja wa huko Masasi. Ni naye na nimeshazaa naye mtoto.
Jamii na kuonaje?
Jamii, baadhi ya jamii wanasema mimi natumia madawa, lakini situmii madawa. Situmii madawa, mimi natumia siasa zangu kabisa mimi za kuishi na watu na kucheka na watu. Wanafurahi. Uzee wangu wala hautambui. Mimi
Vipi uwezo wa kuweza kupata watoto?
na watoto wangu wote ninao mwenyewe, na watoto sasa hivi nina mtoto mmoja sasa hivi anakimbilia chekechea, na kuna mtoto mmoja ambaye kwa mke mwingine sasa hivi ana miezi 6 anakaa chini. Kama unakimuona kweli huyu sasa na mimi mwenyewe sura yake safi. Binadamu kumuua binadamu mwenzake au binadamu kumdharau binadamu mwenzake, Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu anasema tupendane sisi watu, mtu hadi mtu. Tusipopendana Mwenyezi Mungu hawezi kupenda. So sisi watu Tukutane wote, tusalimiane vizuri, tupeane habari nzuri, tunacho tunampa, kama hauna muombe mwenzako usaidie. Ndivyo inavyotakiwa.
Tunaona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan leo hii inafanya vitu vikubwa sana. Na wewe kama kiongozi ambaye ni mstaafu, unamwelezea vipi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwanza natamka kabisa kwa moyo wangu furaha sana, Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena, mitano tena. So mambo anayafanya sawa na viongozi waliotangulia. Kwa hiyo yeye anakwenda katika mstari mmoja na wasaidizi wake wote wa viongozi wanakwenda vizuri sana. Hakuna kiongozi atakaowapendezesha wale wote, sababu kiongozi kumpendezesha wote atagawa mishahara, atagawa hela, haiwezekani. Kazi kubwa ya kiongozi kwa waongozi kukaa wote sawa, na wale nao waongozi wafanye shughuli zao za kitaifa. Kama mkulima aendelee na kilimo, kama fundi aendelee na ufundi, kama mwalimu aendelee na ualimu, kama dokta aendelee na udokta wake. Si kama rais akitawala atatoa hela kwa kila mmoja, wewe shilingi 300, 400, 500 zikugawa. Hapana, hilo hakuna nchi hata moja. Kama ipo mimi bado sijaiona. Kwa hivyo namshukuru na namwombea kheri, Mwenyezi Mungu amjalie na tano, mitano tena achukue, kwa sababu baadhi ya maendeleo au baadhi ya miradi kaipokea kutoka kwa rais aliyemchukua Mwenyezi Mungu bila kutegemea. Ile yote kaimaliza na ameitengeneza mingine ambayo inafanyika sasa hivi, hata huyu marehemu hakuiacha. Kama vile mashule, anaongeza mashule, anaongeza madispensary, anatengeneza madaraja mbalimbali.